Rais Uhuru Kenyatta amezisihi nchi tajiri kuhakikisha chanjo zinapatikana katika nchi nyingine. Alisema katika hotuba yake iliyorekodiwa katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja Mataifa huko New York jana Jumatano.
At the heart of the global effort to building back better, we must make concerted.
Kenyatta pia ametaka kuwepo kile alichokiita ongezeko la kiasi katika uwekezaji na uhamishaji wa teknolojia kwenda barani Africa kama sehemu ya ujenzi baada ya kipindi cha janga.
Abdullah Shahid, President of the 76th session of the General Assembly, a fast-developing Africa offer the entire world benefit of its demographic dividend, youth, and vast investment opportunities.
Africa inayokuwa kwa haraka itatoa mafanikio kwa dunia nzima kwa idadi ya vijana na fursa kubwa za uwekezaji. Africa inaweza kuwa ni msukumo wa ukuaji endelevu ulimwenguni, lakini pia kwa usambazaji wa amani, uthabiti, lakini pia ustawi wa mabadiliko.
Can become an engine.
Rais wa Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo pia alizungumzia kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa kuhusu vurugu za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la COVID-19 barani Africa na kutaka ufadhili mkubwa uelekezwe zaidi kwenye mifumo ya afya ulimwenguni.
The social impact has been devastating. 103 million African jobs have been lost. More than 30 million Africans.
Zaidi ya Africa milioni 30 wametumbukia kwenye umaskini uliokithiri mwaka 2020 na karibu milioni 40 huenda wakafuata mkondo mwaka huu wa 2021. Mshtuko wa kijamii umekuwa mbaya sana. Zaidi ya nafasi milioni 103 za ajira barani Africa zimepotea. Wanawake ambao ni kiasi cha asilimia 40 ya jumla ya ajira zote ndio wamepigwa vibaya sana.
Rais wa Malawi ameyataka mataifa tajiri na yenye nguvu duniani kupambana dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa na msukumo wa chanjo duniani ili kusitisha janga.
Tell us that they are the leaders in this global village.
Lazarus Chakwera aliuambia mkusanyiko katika mkutano wa mwaka wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa kwamba ni mataifa tajiri sana ndiyo yanasababisha mabadiliko ya hali ya hewa na ni haya mataifa yenye nguvu yanatakiwa kulipia gharama kurekebisha hali hiyo.
Well, it's time to show that leadership. Fulfill your pledge. Nations that tell us that
Mataifa ambayo yanatuambia sisi kuwa wao ni viongozi katika dunia hii, wakati umefika kwa wao kuonyesha kuwa ni viongozi. Fikiria, huu ni mchango. Hii ni ada ya kusafisha, kwa sababu kama umechafua dunia ambayo tunaiita nyumbani, ni sahihi kwamba wewe ni wajibu uisafishe. Kwa hiyo timiza ahadi yako, hakuna kama au na.
Rais wa Madagascar alizungumzia juhudi za karibuni za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa ambazo zimezorota na kutaka uratibu wa haraka wa majibu ya dunia. Alisema hayo katika hotuba yake kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York hapo jana, kwa mujibu wa shirika la habari la AP.
Madagascar se trouve victime des conséquences du changement climatique. Les vagues de sécheresse dans le sud se
Kusini mwa bahari ya Hindi ambako liko taifa la Madagascar ambalo hivi sasa linakumbwa na ukame mbaya sana na kutishia kiasi cha raia wake 400,000 kukumbwa na njaa. Mzozo huu kwa kiasi kikubwa unahusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamesababishwa na binadamu.
Madagascar se trouve victime.
Madagascar imejikuta ni mwathirika wa mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna wimbi linalorejea la ukame kusini mwa nchi. Vyanzo vya maji vimekauka na njia zote za kujikimu hazipo tena. Wenzangu huko kusini wanabeba mzigo wa mabadiliko ya hali ya hewa ambao hawakushiriki kuyasababisha.
Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba kiasi cha watu 30,000 hivi sasa wanakabiliwa na hali mbaya sana ya ukosefu wa chakula kimataifa, ikiwa ni kiwango cha 5, na kuna wasiwasi kwa idadi ya walioathiriwa huenda ikaongezeka sana huko Madagascar wakati inaingia katika msimu wa kabla ya mavuno. Khadija Riami, VOA, Washington.